Tumerudi tena hewani kama ulivyokuwa ukinisikia. Ninaendelea na somo. Nilikutajia namba za simu uliyofanya maamuzi ya kuokoka, huenda ulifanya maamuzi lakini ukawa umeshindwa kuipata namba vizuri. 0652 12 13 01, 0652 12 13 01. Tulikuwa bado tunaendelea na upande wa mtumishi wa kweli wa Mungu na mtumishi asiyekuwa wa kweli wa Mungu. Anaweza kuwa ni mchungaji, nabii, mwinjilisti, mtume. Utajuaje? Nimekuambia mambo kadhaa kwenye hatua ya kwanza, nafikiri umeyasikia. Upande mwingine, mtumishi wa kweli wetu wa Mungu, kiu yake na shauku yake ni kutengeneza watu ambao wanamjua Yesu kibinafsi. Kutengeneza watu ambao wanafanyaje? Wanamjua Yesu kibinafsi, sio kutengeneza watu mategemezi. Yaani Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 18 hadi 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Sifa nyingine ya mtumishi wa kweli wa Mungu. Maandiko yanasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mtumishi wa kweli wa Mungu anawatengeneza wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Anawajenga, anawatengeneza, anawachonga wamjue Yesu kibinafsi. Sio watu wanaotarajia kuombewa ombewa, anawafundisha kuomba wenyewe. Amen. Si watu wanaotarajia kuwekewa mikono, anawafundisha ili wao wamjue Yesu, watembee na nguvu za Mungu, wakasaidia wasiomjua Yesu. Sio watu ambao wanakuwa tegemezi, yani mchungaji yeye ndo anakuwa kama utafikiri, yani kama kwenye timu za mpira, labda Barcelona bila Messi sio Barcelona, au sijui Juventus bila Ronaldo sio Juventus, au Simba bila Chama na Miquissone sio Simba. Hapana. Mtumishi wa kweli wa Mungu anatengeneza watu wanaomjua Yesu kibinafsi. Kila mtu anakuwa mpaka akijue, afike mahali ambako anakuwa bora katika Kristo Yesu. Kama unakumbuka andiko nililoanza nalo wakati tunaanza kipindi saa 7 ile, andiko nililoanza nalo ilikuwa ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 15. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 15. Unaweza ukafungua Biblia ukajisomea uone. Sisi sio wachungaji wale wa haraka haraka pokea. Sisi tunakufundisha neno ili unapofanya maamuzi ya kuungana na sisi na kuwa mshirika kanisani, uje mahali pa neno, unajua unakuja kupokea nini, unakuja kujengwa kwa mtu wa namna gani. Sisi hatufanyi huu ujinga ujinga wa kudanganya na kuvuta vuta kwa pipi na chambo. Sisi hatufanyi. Sisi tunakujenga umjue Yesu ili mwisho wa siku utembee na Mungu kibinafsi. Sasa mtumishi yote wa kweli wa Mungu anakujenga na kufundisha kuyashika yale ambayo Yesu aliamuru. Anakujenga kutembea na Yesu kibinafsi. Ndio kazi kubwa ya mtumishi wa kweli wa Mungu. Sasa watumishi wa uongo wanakufanya kuwa tegemezi. Moja, kuwa tegemezi kwao. Yaani wanakujenga kwa namna ambayo unakuwa unamuogopa huyo nabii, huyo mtume, huyo mwinjilisti, huyo mchungaji. Yaani yeye ndo kama mtu maalum peke yake, yani dunia nzima. Yaani hey, ukiwaambia kuna watumishi wengine wa Mungu, unasema hakuna, mtumishi wa Mungu ni huyu tu. Huwezi ukaelewa. Yaani unakuwa ni kama yani umebakia kidogo kumwabudu. Yaani kama Mungu mtu fulani hivi. Alafu kingine, yani wote mnakuwa yani kama mmefungwa akili hivi, ni kama mazezeta fulani hivi. Yaani mnamchukuliaje sijui mtu hivyo. Anawafanya kuwa watumwa wake, watumwa wa chumvi zake, watumwa wa maji yake, watumwa wa vitambaa vyake, watumwa wa picha zake, watumwa wa vistika vistika vyake. Yaani ni kama hivi mnakuwa ni kama hivi, ni kama umerogwa hivi, yani huwezi ukaona, yani wakati huo unapokuwa hapo uoni, yani unakuwa unaona ni kama ni sawa tu, ni sawa tu, ni kama ni sawa tu, Mungu alimfunulia tu, lakini kumbe ushabaki nyuma, umekuwa kama zombi yani. Akili ni kama azimo. Unaona? Mtu anaweza akakuroga kwa kupitia Biblia, yani ukawa zombi, uelewi, anakuambia hapa si umeona naamini, sema namwamini Yesu, namwamini Yesu, na nabii wangu, na nabii wangu. Niko chini ya neema hii, chini ya neema hii, chini ya mafuta haya, chini ya najiungamanisha na madhabahu, najiunganisha na madhabahu, najiunganisha na nini? Yaani ukija kushtuka ulishajifunga. Unakuwa tegemezi, huna uwezo. Mpaka inafika mahali uwezo kusema. Yesu mwenyewe alituambia kwenye Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Yesu mwenyewe alisema, lolote mtakaloliomba kwa jina langu, Baba yangu wa mbinguni atafanyaje? Atawafanyia.
Akashuka chini kidogo akasema tena, lolote mtakaloomba kwa jina langu mimi nitalifanya. Manake kwa jina la Yesu ndo njia rasmi ya kuomba. Lakini ukiwa chini ya hawa watumishi wa uongo, wanakufanya uombe kwa jina lao. Mungu wa mchungaji Dickson Kabigumila, Mungu wa Kabigumila nitetee, Mungu wa mchungaji Dickson niokoe, ninakuita kwenye biashara hii, Mungu wa Dickson njoo nitetee, Mungu wa baba yangu Kabigumila nivushe. Sikiliza, kuna Mungu mmoja wa maana kwenye Agano Jipya. Kuna Mungu mmoja mwenye uzito anayefanya mambo ya kushangaza, anaitwa Mungu wa Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu. Huyu ndo ambaye tuna uwezo wa kumwendea tukaomba kwa jina la Yesu na tukapewa. Tukaomba kwa jina la Mwokozi aliyelipa gharama ya uhai wake msalabani. Mungu akisikia jina la Yesu lazima atoe, kwa sababu ni sadaka ya Mungu isiyoweza kukataliwa. Ni sadaka pekee inayogusa moyo wa Mungu. Ni Mwokozi pekee ambaye jina lake linasikilizwa mbinguni, duniani na linatisha hata kuzimu, kwa mjibu wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini kwa watumishi wa uongo atakwambia Mungu wa deshi deshi, Mungu wa nabii wangu fulani fulani. Ningetamani hata nitaje kabisa wanavyosema hadi mamungu yao, lakini kwa sababu tu ya heshima, wewe mwenyewe ujiongeze uone. Ni uuni, wala sio mapenzi ya Mungu, ni uuni. Haya ndio mambo yanaendelea kwenye jamii yetu. Hivyo jambo lingine, mtumishi yeyote wa kweli wa Mungu anatambua ya kwamba mwili wa Kristo ni mkubwa na kuna watumishi wengine wa Mungu, sio yeye peke yake, wala sio dhehebu lao peke yao. Sio yeye peke yake wala dhehebu lao peke yao. Anajua kwamba sisi ni mwili wa Kristo, unaitwa mwili wa Kristo, na kuna viungo mbalimbali katika mwili wa Kristo. Kama ambavyo mwili wote si macho, mwili wote si masikio, mwili wote si meno, mwili wote si nywele, mwili wote si vidole, mwili wote si tumbo, bali mwili ule mwili una viungo mbalimbali. Kadhalika anajua kabisa ya kwamba mimi nina sehemu yangu na mtumishi wengine wa kweli wa Mungu ana sehemu yao. Kwa hiyo wako wengi, anakuwa hana ule kile kiburi cha Elia kile. Elia alisema nimebaki peke yangu, nabii wa pekee wa Mungu, wamewaua manabii wako, nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia acha kiburi, hauko peke yako, wako wengine. Wako wengine wangapi? 7,000 wasiopiga goti kwa Baali. Kwa hiyo kwenye mwili wa Kristo wako watumishi wengine wa Mungu. Mimi sikuanzisha hii injili kwanza. Nimekuta wengine wanahubiri hii kweli ya Mungu na nimeichukua kwao na nimeendelea kuihubiri, na mimi nitawarithisha wengine waaminifu na watazaliwa makundi na makundi, maelfu kwa maelfu. Maana yake siwezi nikasema mhubiri wa kweli pekee hapa Tanzania ni Dickson tu, wengine wote hawahubiri. Huo ni uongo. Ukianza kusikia mtu anasema sisi ndo tunahubiri kweli peke yetu, huyu amekengeuka na ni kiburi. Usikae chini ya mtu mwenye kiburi. Sisi ndo tunahubiri kweli ya Mungu peke yetu, huyo ni muongo. Wapo watumishi wengine, hata kama wahovu wamezidi ni wengi, lakini bado wa kweli wapo. Hata kama ni wachache, lakini haimaanishi ni mmoja. Wako wengi wanaosimama na kweli ya Mungu katika ukamilifu wote. Sasa hao wa uongo wao wenyewe wanajisifia wao na kanisa lao, wao na dhehebu lao. Yaani nasikia mtu anakuambia yani, hakuna kanisa walio isipokuwa kanisa letu dash dash. Hiyo tayari ni ishara mbaya. Ondoka hapo. Hakuna kitu. Hakuna. Maandiko yanasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati, atawainua kwa wakati wake. Kwa maana Mungu apinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu. Haya mambo lazima tuyaseme kwa sababu ni ya muhimu, yanatuathiri kila siku na yamepoteza ndugu zetu wengi kwenye imani potofu. Lazima tuseme ili kuwanusuru watu wetu na haya majanga. Sifa nyingine ya mtumishi wa kweli wa Mungu na ambayo mtumishi wa uongo ana, mtumishi wa kweli wa Mungu anajua ya kwamba akizubaa hata yeye anaweza akaukosa uzima. Kwa hiyo bidii yake, nguvu yake ni kukaa na Yesu vizuri na kutunza wokovu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utamsikia Paulo anasema, ukisoma nyaraka za Paulo anasema, kwa maana hata mimi nafanya bidii, ninausulubisha mwili wangu.
ili nikisha kuwahubiria wengine mimi nisije nikawa wa kukataliwa. Anajua kuna hatari, unaweza ukaja ukaishia kuwa kibao. Ulikuwa ulali usiku saa 7 huko macho hadi saa 10 kila Jumamosi unahubiri injili hivi, alafu ukose mbinguni kijingajinga. Mhubiri wa kweli wa Mungu anajua kujilinda nafsi yake na kundi la Mungu alilompa. Kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 32, Paulo sura ya 28, samahani, sura ya 28, Matendo ya Mitume 28. Paulo anamwambia Timotheo, jilinde nafsi yako na lile kundi ambalo limewekwa mikononi mwako na Mungu. Kila mtumishi wa kweli wa Mungu anajilinda, anajilinda. Paulo alimwandikia Timotheo pia sehemu akasema, jilinde nafsi yako na mafundisho yako. Nafsi yako kwanza, alafu mafundisho yako. Angalia unatembea na Mungu, unadumu kufundisha kweli ya Mungu. Hiki ndio kitu ambacho Paulo alimwambia Timotheo. Watumishi wale wa uongo hawajali, yani wenyewe wanaishi vyovyote tu. Unaweza ukasikia kabisa huyu mnabii ni mzinzi, ameshawatongoza watu 6 pale kanisani, anatoka na yule kiongozi wa kina mama na yule dada fulani yule anayefanya kazi benki ni awara yake, lakini unashangaa miujiza inaendelea kanisani, unashangaa mambo yanaendelea kutokea. Watu wanasema bwana, huo ndio udhaifu wake. Hivi nikuulize, udhaifu wa namna hiyo ambao ni dhambi kwenye Biblia? Udhaifu ni kitu chochote ambacho ni dhambi kwenye Biblia unakitaja udhaifu. Udhaifu kwa mfano ni kama labda ari sana. Huyu kaka huwa ari sana, huo ni udhaifu wake. Huyu kaka huwa anaweza akasahau, mkakubaliana kitu akasahau, ila ukimkumbusha anakifanya. Huo ni uwezo ukaitwa udhaifu. Lakini eti mtu anazini, mtu anatoka na mke wa mtu, mtu anaiba hela za watu, ni tapeli, anawadanganya watu kwa kigezo cha sadaka, anawaibia watu, alafu unasema huo ni udhaifu wake, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ni udhaifu wake, ndio mwiba wake. Sio kweli, huo ni wizi na ni vitu visivyofaa. Haya mambo lazima tuyaseme kama yalivyo, kwa sababu tunataka atakaye kwenda mbinguni aende kweli kweli, na aliyekuwa anaigiza ujue kabisa kwamba ninaigiza, siendi mbinguni, na cheza cheza tu hapa najifariji. Sasa tutoke kwenye kipengele cha watumishi wa uongo, twende kwenye kanisa la uongo. Hapa ndo ambako nitaumiza watu sasa. Lazima niseme ukweli hata kama utakuuma, ili ujue asubuhi unapoamka sasa, ukipambazuka kwenda kanisani, ujue kabisa nakwenda kanisa la uongo kwa ujinga wangu. Sifa ya kwanza ya kanisa la kweli, linaamini wokovu. Linaamini wokovu. Linaamini alichokifanya Yesu msalabani kwa ajili ya kuleta wokovu wa watu. Maandiko yako wazi, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, Mathayo 1:21 kuhusu wokovu. Maandiko yanasemaje? Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Yesu. Huyu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ni Mwokozi, na wokovu ni kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Wokovu ni halisi. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Luka 19:10. Luka 19:10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa Yesu ni Mwokozi, anaokoa. Alafu kwa kanisa ambalo linakataa wokovu. Haya mambo ya warokole msituletee hapa. Hapa mambo ya kuokoka hayapo, tuacheni. Upo kanisa ambalo wazinzi kwa uhuru wao, sio kwamba kwingine makanisa mengine unaweza mtu asiwepo mzinzi, lakini anaweza kuwa ni mzinzi lakini kwa kujificha warau. Lakini huku unajua mwenyekiti wa kwaya anatembea na waimba kwaya wenzake kabisa. Unajua huyu baba ana wake watatu, lakini kanisani bado ndo amepewa cheo, ni mzee wa kanisa, wake watatu kabisa, wake watatu. Jaribu kufikiri, huyu tunamjua huyu anaiba hela kanisa kule ofisini za wizi, eti kwa sababu anatoaga sadaka pia kubwa, basi na kanisani aendelee hivyo. Kuna makanisa yako ya hivi ambapo uchafu upo, wachawi, washirikina wanaokwenda kwa waganga. Mtu anakwenda kwa waganga katikati ya wiki Jumapili anakwenda kwenye ibada kama kesho anahudhuria ibada. Haya mambo yapo. Watu hawahubiri kuhusu wokovu na Mwokozi anayebadilisha watu kutoka dhambini, anayewatoa watu kwenye uovu na uchafu, ambaye anaitwa Yesu. Watu hawahubiriwe haya, watu wanaambiwa tu vingine.
Ukifa tutakufanyia misa. Ukifa tutakufanyia ibada. Madhambi yako yatafutwa. Utakapokuwa utafanya ibada za wafu, Mungu atakubadilisha ulipokwenda. Wewe nisikilize, wewe nikwambie ukweli unaouma. Waebrania 9:27. Waebrania 9:27, maandiko yako wazi. Mtu akishakufa hakuna ibada utakayofanya kubadilisha aende wapi. Mtu akishakufa hakuna maombi yanayoweza kuombwa na yeyote kokote, sadaka yoyote ikabadilisha. Maamuzi ya wapi unataka kwenda milele unayafanya wewe mwanamke unanisikia, unayafanya wewe mwanaume unanisikia. Huu ni ukweli mchungu, lakini lazima usemwe. Unasali kanisa ambalo haliamini wokovu, au kanisa ambalo mtu wakiokoka wale waliookoka ndo wachache, wanaitwa watu wa fellowship, watu wa fellowship. Kanisa lina watu 600, ila fellowship wale wanaobaki kuomba na kumtafuta Mungu 20. Hilo ni kanisa au ni genge la wauni? Upo huko hapo na umekaa tu. Ni dini yetu. Nilikuta mama yangu anasali hapo, nilikuta baba yangu yuko hapo, ndo kanisa letu la ukoo. Nani amekwambia kuna kanisa la ukoo? Kanisa ni moja lililonunuliwa kwa damu ya Yesu. Hivi vingine vigenge, ni manyumba tu, ni mazizi kama ya ng'ombe ya kutunzia kondoo tu. Lakini kanisa si kanisa kama aliamini wokovu. Kwa hiyo makanisa ya uongo hayahubiri wokovu, hawaiti watu kuokoka na kuwafundisha kudumu katika wokovu. Makanisa ya uongo, inawezekana umejiandaa alfajiri unakwenda kwenye moja wapo, geuzia njiani, acha kupoteza muda. Acha kupoteza muda. Wewe una muda wa kuchezea kwenda kwenye mahali ambako hakuna wokovu? Haya, tutoke hapo. Sifa nyingine ya kanisa la kweli ambayo kanisa la uongo halina ni bidii ya kuleta watu kwa Yesu kupitia uinjilisti na kuhubiri Injili. Bidii ya kuleta watu kwa Yesu kupitia uinjilisti na kuhubiri Injili. Kitabu kile cha Marko sura ya 16 ule mstari wa 15, Marko 16:15. Yesu ambaye ndo mwanzilishi wa kanisa. Hakuna kanisa lolote duniani bila Yesu. Yesu kama hayupo hakuna kanisa. Kanisa lilikuwa kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani. Asingekuja Yesu na kufa msalabani na kutafuta watenda dhambi, basi kanisa lisingekuwepo. Sasa Yesu anasemaje? Marko 16:15, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Umeona kuokoka tena hapo? Yesu anasema tuhubiri Injili, lakini kanisa lako lenyewe liko busy tu. Hilo kanisa unalosali wewe liko busy linajenga mashule. Lakini nayo ni ya muhimu, tuna mchango kwa jamii. Sawa, lakini je, bidii ya kujenga mashule inalingana na bidii ya kuhubiri Injili? Kuwafikia wenye dhambi watoke dhambini na walioko makanisani wabadilike watoke dhambini. Bidii inalingana? Utagundua hapana. Oh, kanisa letu limejenga hospitali. Nani alikwambia Yesu kwamba nendeni ulimwenguni mkajenga mahospitali? Umewahi kuona hilo andiko? Nendeni ulimwenguni mkajenge mahospitali, mkajenge mashule, mkajenge vyuo. Hivyo ni nyongeza na wala sio vya muhimu. Tena kama tukijenga mahospitali basi tutibie watu bure, wale ambao labda mayatima, wajane bure. Lakini cha ajabu unakuta hizo hospitali zilizojengwa na kanisa ndo zinaongoza kwa kutoza bei kubwa kuliko hata za serikali. Shule za makanisa ndo zinaongoza kwa ada kubwa. Yatima hawasomi bure. Halafu eti unasema hiyo ni utume wa kanisa. Huo sio utume wa kanisa. Huo ni wizi wa kanisa. Ni kanisa limetolewa kwenye reli, limetoka kwenye kuhubiri injili inayoleta watu kutoka dhambini, limekwenda kwenye kitu kingine ambacho ni ujanja ujanja, ujanja ujanja, ujanja ujanja, ujanja ujanja. Inawezekana huko unakonisikia unajisikia vibaya, lakini ukweli unauona ni ukweli. Kwani uongo? Eti umewahi kuona hata mayatima na wajane wanatibiwa bure kwenye hizo hospitali zenu za kanisa lenu? Kwenye shule zile, shule zenu za kanisa, je, wanasoma bure? Utasikia sasa wakifanya hivyo wanasoma wangapi? Kwani unapoteza shilingi ngapi wakisoma bure? Si watafute tu uniform na viatu na daftari, halafu ada wasilipe. Wewe una shida gani we? Haya ndo makanisa ambayo nyinyi mnayajua ninyi. Vitega uchumi. Kanisa la kweli linafuata watenda dhambi. Kwa mfano, ukingejua hiki kipindi unachokisikia na ambacho tutakuwa tunakisikia kila Jumamosi saa 7 hadi saa 10 usiku, kila Jumamosi nitakuwa nakuja hapa 7 hadi saa 10. Akiji bure kwako, Ni hela nyingi, mamilioni yanatumika kuhakikisha injili na kufikia wewe. Gharama. Naacha usingizi, naacha mke wangu mzuri, nakuja hapa kuletea habari za Yesu ili uokolewe. Hivyo unafikiri mimi yani mimi sina mambo ya kufanya eti? Au kwa hiyo mimi kwa nini sikai tu nikakaa kesho nikawahubiria washirika wangu ibadani? Ninakufuata kwa sababu roho yako ni ya thamani. Unapaswa kumjua Yesu, unapaswa kuokolewa, unapaswa kutoka dhambini. Ndio injili hii. Tunahubiri mitaani, tunahubiri hadi kwenye mabasi, kwenye magari, tunahubiri kwenye madaradara. Tunataka watu waokolewe, waikwepe hukumu ya Mungu itishayo. Hilo ndo kanisa la kweli. Kanisa la uongo halifanyi hivyo. Linawafariji tu. Fuateni taratibu, chukua fomu ya sadaka, chukua fomu hii, chukua bahasha ya zaka, hivyo tu. Mapato ya kanisa tumepata milioni 10 mwezi huu, halafu zimefanya nini? Hakuna. Tunaongozaga sisi kwenye jimbo zima kwa kukusanya sadaka, halafu ili iweje yani? Nafikiri unanielewa ninachosema eh? Ikiwa unaendelea kunisikia na ndani yako unaguswa na uko tayari kuokoka na kumfuata Yesu wa kweli, naomba urudie sala hii ya toba. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Nimekuwa nikiamini makanisa bila kuchunguza ukweli. Nimeamua kufuata wewe Yesu kwanza, uliyenifia msalabani. Kwa imani nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa kuanzia leo. Amen. Ikiwa umefanya maamuzi ya kuokoka, tutumie namba, tutumie meseji na majina yako kamili na mkoa uliko. Meseji majina kamili na wapi uliko. Kuja kwa namba 0652 12 13 01, 0652 12 13 01, 0652 12 13 01, 0652 12 13 01. Tunakwenda break, alafu tutarudi kuendelea. Kaa na sisi mpaka 10 kamili alfajiri. Asante.